لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu na takwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu au kumpenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kufanya yale aliyotuamrisha na kuwa mbali na kujitenga na yale aliyotukataza, ili tupate mapenzi yake na tuweze kuwa karibu yake Azza wa Jalla, na tuweze kujaliwa na sisi kupata yale yote Mwenyezi Mungu aliyaahidi kwa watu wa kiaina hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum min al-faizin. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, enyi mlioamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu, jitafutieni yale mtakaoyafanya yatakaokuwa ni kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu, na mzungumze yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na kuwasamehe dhambi zenu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, huyo ndiye aliyefaulu. Na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa hao watakaofaulu. Unwani ya khutba yetu ya leo, ndugu zangu, tunataka tuzungumzie sifa za walinganizi. Sifa tunaweza kusema tabia au mienendo au hata kusema sifa inaeleweka, sifa za maduati, za walinganizi wanaofanya kazi ya kulingania. Na kikweli ilikuwa anwani niseme khasais ad-duat, mambo khas yanayowahusu walinganizi, kisha nikaibadilisha nikasema nisiseme khasais. Nikisema khasais ni kama kwamba hili nitakalolizungumza leo la wahusu wao peke yao, na haliwahusu wao peke yao, bali la muhusu kila Muislamu, bali hata kila mwanadamu anaweza kufaidika na haya tutakaozungumza. Na ikiwa maduati kwa maana ya ulinganizi, basi kila Muislamu ana nasibu, ana kiasi chake kwa njia moja au nyingine, yeye pia ni daia na ni mlinganizi kwa kiasi cha elimu aliyopewa na maarifa aliyopewa, au kwa kiasi ya ile njia Mwenyezi Mungu aliyomjalia kwamba yeye atakuwa ni mlinganizi. Maana kwa mlinganizi sio sharti huwa ni mzungumzaji peke yake, unaweza kuwa ni mlinganizi kwa kuandika, ni mlinganizi kwa fikra na mawazo, ni mlinganizi kwa kuzungumza, ni mlinganizi hata kwa tabia zako pia, kwa kuishi na watu vizuri, ikawa ni mlinganizi kwa njia hii. Kwa hiyo kwa njia moja nyingine, mada hii ijapo walengwa zaidi kwa asilimia kubwa ni wale walinganizi wanaojulikaniwa leo maduat, lakini inawafaa wale wote watakaosikiliza khutba kama hii. Ndugu zangu, kwa nini mwanzo tuchague mada hii? Ni lazima tufahamu kwamba hawa watu tunaowazungumzia ni watu wakubwa, ni watu wana nafasi kubwa wamepewa na Mwenyezi Mungu katika jamii, kama watatambua thamani Ya nafasi kama hii. Ni watu ambao wanatakiwa kuishi na hamu ya umma. Ni watu wanaotakiwa kuwa wao ndio wanaotengeneza, watengenezaji yaliyoharibiwa na watu, au wenye kukumbusha waja wa Mungu yale walioyasahau, au kuwafundisha waja wa Mwenyezi Mungu yale wasioyajua. Kwa hiyo wamechukua nafasi ya kuwa ni sababu ya kuongoka wanadamu. Wao ni sababu ya kuongoka wanadamu, kuiona ile njia ya sawa ni ambayo itawaokoa katika maisha yao ya dunia na ya kesho akhera. Watu hawa kwa kweli ni watu wakubwa. Alama za kuwa wao ni watu wakubwa, kwanza kabisa ni kwamba wao ni warathi wa manabii, yani wao wamewarithi manabii. Na tukisema wamewarithi manabii, manabii hawakurithiwa mali, manabii wamerithiwa ilmu, wamerithiwa na yale yanayoambatana na ilmu, tabia zilizokuwa njema, uongofu na mengineo mazuri, ili wawe wao watakuwa ni kudwa na vielelezo kwa wale wengine wote. Kwa hiyo watu sampuli hii si watu wadogo. Alulama warathatul anbiya. Kwa hivyo wao wamefuata ile njia na mienendo ya manabii ambao wamechaguliwa na Allah wakapewa risala. Wao wanakuja baada yake, wanatuonyesha sisi njia ya hao manabii na kwamba walikuwa hivi. Hivyo hawakubeba ilmu peke yake, wamebeba maarifa ambao ndio ilmu, wamebeba tabia na akhlaq, wamekuwa ni kudwa kwa wanadamu. Vile vile utaona kwamba wao ndio watu waliokaa wanaoshiriwa vidole panapotokea jambo lolote kwa jamii. Watu wanapo pa kuangalia, wanapo pa kwenda kuuliza, ili wapate kupewa mwelekeo juu ya lolote ambalo limewatokea kama umma, kama ni janga limetokea, kama ni jambo lolote ambalo labda limewaletea Waislamu matatizo na kudangana, wakawa hawajui wafanye nini, basi wao ndio watakaoendewa na watatoa fatwa zao na mazungumzo yao yatakayoweza tuliza roho za wale waumini, waseme alhamdulillah kwamba tuko na watu wa kiaina hii katika jamii wanaoweza kututuliza na kutupa sisi suluhisho katika matatizo yote. Kwa hiyo ikiwa wao ni kudwa kwa hayo yote, vile vile watakuwa wao wameshikamana na mfumo kamili waliokuja nao manabii, kwa kuwa na tabia zilizokuwa nzuri. Angalia na Aisha radhiallahu anha walipokwenda kumuuliza masahaba, tueleze tabia za Mtume, ilikuwa ni kazi kubwa kuwashereheshea watu, kuambia kwamba alikuwa hivi, alifanya vile, lakini aliwajibu kwa ufupi akiwaambia kana sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran, tabia zake Mtume zilikuwa ni Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vile Qur'ani inavyozungumza. Qur'ani ikizungumzia waumini na sifa zake, ndizo sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ikizungumzia sifa za wacha Mungu, basi ndizo sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyo. Qur'ani ikizungumzia sifa za ibadur rahman, ndivyo alivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila unaloliona kwenye Qur'ani Mungu kawasifia waumini, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza katika hilo. Fa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko kwenye kilele kabisa cha tabia zilizokuwa njema. Hawa wanawachuoni na hawa maduati na walinganizi ndio wanaokuja kututafsiria sisi na kutufahamisha yale wanaoyakusudia Allah azza wa jalla na mtume wake. Sisi tunaweza tukaisoma Qur'ani, tunaweza kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tusifike kujua makusudio ya Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yake ni nini hasa anataka Allah azza wa jalla. Wao wanawachuoni na maduati wakaja wakatueleza. Mtume akaeleza habari salawatu rabbi wasalamu alayhi, wao wanachuoni wakaja kutueleza tafsiri na makusudio aliyokuwa anayataka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyozungumza. Kwa hivyo hawa ni watu wakubwa tunawazungumzia leo. Sasa tukisema tueleza sifa zao, Sifa zao ni nyingi, lakini kwa hutuba ya leo nataka nizungumzie sifa moja tu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala niwezeshe kwa muda huu mchache tuweze kumaliza kwa haraka. Sifa moja pekee yake. Sifa yenyewe ambayo tumeichagua ndugu zangu ni kuwa sifa ya al-istiqlalia. Al-istiqlalia ni Kiarabu, independence ni kwa Kizungu. Sifa tukieleza maana istiqlalia ni mtu kuwa huru kikamilifu katika fikra zake, katika misimamo yake, katika maisha yake. Sifa hii tutakuja kueleza mwisho jinsi gani manabii walikuwa. Sifa hii itakufanya wewe kama mlinganizi uwe ni mtu ambaye lolote unalotaka kulizungumza au kulieleza au kulipitisha, basi ni kutokana na ule ufahamu wako ulionao, unaokinaika nao, wala sio kwa matakwa ya watu au grupu au shekhe wako au kitabu fulani. Na simaanishi kwamba eti wao hawana mawasiliano na hao wote, wana mawasiliano na kitabu cha Mwenyezi Mungu na fahamu za mashehe wao na mafundisho ya Mtume na fahamu za mashehe wao, lakini mwisho wa kwisha vile walivyofahamu wao, hapo ndipo wanapojengea misimamo. Haijalishi ikubalike na watu isikubalike na watu, haijalishi iambatane na wale waliomtangulia katika mashehe zake wawe sambamba au awe tofauti na wao. Yeye akisha kusoma na akisha kuelewa na akisha kufahamu, yeye ana istiklalia, huru wa kujenga hoja juu analoliamini kuwa hili ni sawa, huru kwenye kufikiria kwake, huru kwenye mpaka tonge lake na maisha yake. Hayupo kuwa yuaenda au yuwatenda au yuwasema kwa akili za wengine ama akili za watu. Hii ndiyo sharhe ya maana ya independence, yani istiklalia. Nafikiri mtakuwa mshanifahamu ninachokikusudia. Ndugu zangu, jambo hili natija yake kwanza linakufanya wewe uwe ni mtu azizi, uheshimika, mtu ambaye umejitambua ukatambulika, mtu ambaye umejithamini ukathaminiwa, kuliko kuwa ni mtu huko jela wewe huru unatembea waenda utakapo, lakini ni mfungwa wa kiakili na mawazo. Hauwezi kuamua lolote kwa akili yako. Wewe ni useme yasemwayo, uige yafanywayo, si kwa uamuzi wako, lakini kwa uamuzi wa akili za hao waliosema na hao waliotenda. Wewe ni mtumwa kimawazo. Kwa hivyo natija ya mtu kuwa na istiklalia ni kuwa huru, ni kuwa ni mtu mwenye thamani, ni kuwa ni mtu mwenye kutambulika, ni kuwa ni mtu aziz katika mawaqif yake na misimamo yake, na mwenye kalima yenye athari katika jamii. Sifa hii, mwenye kuwa na sifa hii, basi yenyewe hii sifa ina mambo haya. Mambo haya yakipatikana, ndiyo utajua kwamba huyu mtu kweli anayo sifa hii. Moja katika alama ya sifa hii ni kuwa mtu mwenyewe marji yake ni Qur'ani na Sunna, wala si maneno ya watu. Na hii Waislamu wote lazima tuelewe kwamba chimbuko la dini yetu pale tunapokuwa tunapochukua sheria zetu kama Waislamu sisi, masdar mbili ni Qur'ani na Sunna. Hapo ndipo tunapochukua. Je, nikisema hivi namaanisha yale waliyozungumza wanachuoni hayana nafasi? Yanayo nafasi yake. Ikiwa jambo Limepitishwa likafikia katika daraja ya kuwa ni ijma ya maulama, yani wanawazuoni wanaofahamika, ulama, wasomi wote wakafikiana katika wale waliotutangulia sisi juu ya jambo linakuwa ni sheria. Ama kwenye mambo yote mengine ambayo ni ya kiijtihad, wengine wamezungumza hivi, wengine wamezungumza hivi, haya bado tutasema ni rai za watu. Ikiwa utachukua rai za watu, basi usitazame tu maneno yao, tazama wao walichukua wapi. Mtu kaja na kauli ya kusema jambo fulani lafaa ama jambo fulani halifai. Je, wao, wewe unayemsoma huyo mtu umeangalia mategemeo yake ni yapi kwenye hayo anayozungumza? Je, ametegemea maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Je, ametegemea mafundisho yapi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, hayo mafundisho ulioyaona wewe wameafikiana wanawachuoni wote? Hili litamfanya yeye abaki kuwa huru, bimaana akiona limezungumzwa na wanachuoni hili, lakini si kwa njia ambayo imemkinaisha yeye, kwa sababu ni jambo la ijtihad, basi yeye hapo hayumbi, wala kwake hayo maneno hayawi ni hujja. Yeye anarudi kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambapo ndipo asili wanapochota wanawachuoni wote, Qur'ani na Sunna. Kuzungumza hivi ni kusema ya kwamba asiyekuwa na sifa hii utamuona yuayumba katika fatwa zake na misimamo yake, kwa maana yeye kila sauti yoyote anayesikia anaweza kuichukulia ni hoja, akajengea lile analolitaka kulihalalisha au kuharamisha. Kila kitabu anachokisoma, almuhimu ni kitabu cha shekhe yoyote, kwake yeye ni uamuzi wake wa mwisho huo, na kujengea hoja kwenye kuhukumu analolitaka ni halali au ni haramu. Huyu yuwaitwa mtu ambaye hana istiklalia, huyu ni copy paste. Hivyo kukiingia kwenye mushkila wa mambo fulani, hana yeye cha jitihadi yoyote, kwa sababu yeye pengine hajafika kwenye daraja ya kujitahidi, lakini pia hana kipaji ama uwezo wa kuweza kusoma yale yaliyoandikwa na wale waliojitahidi akaweza kufahamu. Sasa yeye anabaki katika hali anajiumbisha mwenyewe na anawatia wengi katika mushkila, maana anapata katika misimamo yake tanaqud. Leo anazungumza hili kwa sababu shekhe fulani kazungumza, kesho anampata shekhe mwingine lile lile alilolieleza yeye, shekhe mwingine anaeleza tofauti, anabaki amedangana. Kwenye mwaka mmoja mtamuona mara kashika huku mara kashika kule, kwa sababu huyu mtu amekosa sifa hii ya istiklalia. Kwa hivyo mtu mwenye sifa hii marjii yake ni Qur'ani na Sunna, atasoma vitabu vya wanachuoni wote, lakini mwisho anaangalia maneno yote yale yao, chimbuko lake wametegemeza wapi. Kama ni Qur'ani na Sunna, ahlan wa sahlan. Kama ni fahamu ya kujitahidi, na yeye ana nafasi yake ya kuweza kufuata katika zile jitihada zilizofanywa na wasomi, kile kinachomkinaisha yeye, na kwa maana hiyo hayumbi, anabaki kwenye msimamo analoliona ni sawa, hata kama watu elfu wataona tofauti na anavyoona yeye. Sifa ya pili au alama ya pili ni kwamba yeye haogopi lawama za wenye kulaumu kwenye misimamo yake, kwenye kauli zake. Haogopi lawama za yoyote mwenye kulaumu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajua kuwa anapokuwa na msimamo maalum kwenye dini wa jambo fulani, aidha akasema lafaa au halifai, basi msimamo huo alionao utapata wapinzani. Si watu wote watakubali huo msimamo. Anajua kwamba mimi nikiwa ni mtu mwenye msimamo wangu maalum, na tija yake ni kwamba wanadamu hawako sawa, kuna watakaomkubali na kuna watakaompinga, lakini yeye anasimama kidete kwenye lile analoliona kwamba hili ndilo la sawa navyoona mimi na ndilo la dini. Hivyo haogopi lawama za watakaompinga, za watakaomuona kwamba kakosea. Yeye hana shida na hilo.
Wala pia hafurahi kwa kuwa ameungwa, au labda akawa na msimamo kwa kutaka kuridhisha watu, au abadilishe labda kwa kutaka kuwaridhisha watu. Hivyo ambaye hana sifa ya istiklalia, unaweza kumuona yeye aweza kuacha alionalo yeye ni sawa, lakini si kwa ajili ya ule uhuru wake, ni kwa sababu watu wangu, gurupu langu, mashehe wangu, nikienda nao kinyume wataona kama mimi nimewakhalifu, hivyo basi wacha nibaki huku huku, hata kama mimi naona hili halifai. Lakini sasa huyu nayemzungumza leo hana hiyo, la yakhafu fillahi laumata laim, haogopi kwa ajili ya Mungu lawama za mtu yoyote. Anachokiona hii ni sawa kwake yeye ni sawa, atasema hivyo akiwa peke yake, akiwa na watu, mbele ya mashehe wake, wakiwa wapo, wakiwa hawapo, dunia hii, dunia nyingine, mpaka azikwe. Huo ndio msimamo wake, la yakhafu fillahi lawmata laim. Alama ya tatu ni kwamba huyu mtu daima yeye anazunguka na haki ilipo, yaduru maa alhaq la yaduru maa almadhhab, haendi pamoja na madhehebu wala watu wala rai. Leo mashehe wetu wamekwenda huko, basi mimi mashehe wangu wako hapa na mimi nitakwenda hapa, mashehe wangu hawajaondoka hapa na mimi siondoki. Mashehe hayuko hivyo, yeye yuenda na haki. Ilipo haki utampata yeye yupo hapo, hata ikiwa haki ile anayoifuata itaonyesha kwamba yeye anabadilika. Na kubadilika wengi huona ni jambo hatari au ni baya, lakini sivyo. Watu wana ufahamu wa kuona. Ukisikia lazima uwe na msimamo, lazima uwe na mawqif. Akili za wengi huona kuwa na msimamo ni kubaki ulipo, usibadilike fikra wala mawazo wala msimamo, baki vile vile. Sivyo, ni makosa kabisa. Kuwa na msimamo ni kubaki kwenye haki hata kama utabadilika kila mwezi. Kuwa na msimamo ni kubaki kwenye haki. Unaweza kuwa leo huu msimamo ulionao, kesho ukaona msimamo mwingine, kwa sababu wa leo umewaona si sawa, na huo mwingine uliouona ukaona huu ndio sawa. Kwa sababu ikiwa sio hivyo, tutawatuhumu wengi katika wana wa chuoni. Imamu Shafi'i ana madhahabu mbili, ya zamani na mpya, na wanachuoni wote wanajua kuna madhhabu ya zamani alipokuwa Iraq na ana madhhabu nyingine alipokuwa Masri, na alibadilisha misimamo yake mengi. Tuseme Imamu Shafi'i kayumba hapa? Hapana, ni kwa sababu aliyoyaona huku sio yaliyo kule, ufahamu wa huku sio wa kule, zama za huku, zama hizi, wakati huu sio wakati ule, maeneo haya sio maeneo yale. Aliweza kubadilisha fatwa, na siwezi kusahau Umar ibn al-Khattab alipomtuma Abu Musa al-Ash'ari awe kadhi, jumla ya maneno aliyomwambia, alimwambia na usiogope kubadilisha hukumu. Uliloliona jana alifai, leo ukaliona lafaa, ama uliloliona jana lafaa, leo ukaliona halifai. Usione uzito kubadilika, rudi kwenye haki, kwa sababu haki ni ya zamani. Ni heri kurudi kwenye haki kuliko kubaki katika batili. Hivyo hatuwezi kutafsiri msimamo ni kubaki pale pale miaka 40, wewe hubadiliki, eti wachunga msimamo huo. Tutasema kwa lugha nyingine, kama walivyosema baadhi ya misemo, wanasema aljahala, yani ujinga ni mtu kutobadilisha maoni yake. Yani wewe ulipokuwa na miaka 20 msimamo wako mpaka miaka 40 uko vile vile, miaka 20 mpoteza wewe. Mwanadamu ni yule anaye kila akisoma, kila akijua, kila akifahamu, anaangalia haki iko wapi, hata kama itakuwa amebadilisha baadhi ya fikra alizokuwa nazo na misimamo aliyokuwa nao, lakini ajiangalia aliposimama ni haki, na baada ya hapo asijali lawama za yoyote atakaye zungumza. Ndugu zangu, kumalizia, ni vipi wewe utakuwa mustaqil? Mimi na wewe, wewe kama daia, kama imam, kama shekhe, wewe kama mfanyabiashara, wewe kama Muislamu mlinganizi katika ardhi yoyote unaoishi, vipi utaweza kuwa na sifa hii ya independent, yani istiklali? Vipi utakuwa na istiklali? Haya tutayazungumza, tumalizie khutba yetu baada ya kikao kifupi. Yaqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ili uwe ni mtu mwenye istiklalia, mambo mawili tu, mambo mawili haya. Jambo la kwanza, lazima uwe wewe ni mukhlis, uwe na ikhlas. Allah, wewe dai unayenisikiliza, uwe shekh, uwe mwalimu wa madrasa, uwe imamu wa msikiti, dai, kama huna ikhlas huwezi kuwa na sifa hii. Wewe maisha yako utayumba, wewe utakwenda na maslahi yako yalipo, wewe utanunuliwa na wanasiasa kama njugu, wewe utapoteza umma, utapoteza thamani ulionayo, kwa sababu wewe huna ikhlas, hufanyi kwa ajili ya Allah, wewe wafanya kwa ajili ya kuridhisha watu. Utazungumza yasiyofaa, almuhimu watu fulani waridhike. Utaudhi, almuhimu mahali fulani nipate pato. Utauza dini, almuhimu mimi niwe na maslahi yangu, sababu hujamuweka Mungu mbele. Mtu mustaqil ni yule ambaye yukhlis katika da'wa yake, mafundisho yake, kwenda panda shuka kwake yote, hataki zaidi ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hawezi akayumbishwa na vijipeni wala vyeo wala siasa, wala hatopelekwa kama remote na watu, sababu wamemfadhili. Atakwenda na moja, hata kama hilo litamkalif nafsi yake, famarhaban bil mauti fi sabilillah. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe na istiklalia, ni lazima uwe ni mtu umeweza kushibisha tumbo lako. Maslahi yako ya kidunia unayatafuta mwenyewe kwa kutoa jasho lako, unafanya kazi kwa kutafuta riziki yako ya halali. Unapojitambua ukawa ni mtu una istiklalia, pato lako wapata kwa mkono wako, huendi ukaangusha shingo kwa watu, huendi ukanyosha mkono wako kwa watu, huendi ukaomba. Kichwa chako kinakuwa juu, kalima yako inakuwa na athar, heshima yako inapanda. Tatizo ndugu zangu la wengi, na ninasaha natoa kuambia ndugu zangu wote maduati, fanyeni kazi, zibeni njaa yenu. Njaa imetuumiza ndugu zangu, njaa imetupeleka pabaya, njaa imetupeleka kuuza misimamo, njaa imetupeleka sisi tunaoitwa maduati hatutambulikaniwi katika mujtamaa. Tumebaki na fitna baina yetu, na hasad baina yetu, na kutukanana baina yetu, hatuna thamani yoyote. Tukitaka kuwa na istiklalia, tuwe kama wale waliotangulia manabii wote, manhaji yao ilikuwa ni hiyo, la as'alukum alayhi min ajr, siombi ujira kutoka kwenu kwa hili, in ajriya illa ala Allah, la uridu minkum, sitaki chochote kutoka kwenu. Soma Nabii Allah Nuh, soma Hud, Shuaib, Musa alayhi salam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote hawa anachunga mbuzi, anafanya kazi ya da'wa fi sabilillah, anauza nguo, anakwenda sokoni, anatafuta riziki ya halal. Tulipokubali kutwezwa, tulipokubali kuomba, tulipokubali kuacha kufanya kazi kwa kusingizia eti sisi ni mashehe kusubiri kupewa, tumedharauliwa, tumeuzwa, tumenunuliwa, tumekuwa mpaka mwisho ile fence inayotuweka sisi tumekuwa kama mapaka wadudume midume ile, hatusikizani. Yote sababu ni njaa, yote sababu ni kwamba hatuna istiklalia, watumwa wa kuendeshwa na watu, hatuwezi kuwa na kalima. Wewe wadhani utalishwa kisha uzungumze na sauti yako iwe na athari katika mujtama? Abadan. Fanyeni kazi, tafuteni masalihi yenu kwa majasho yenu, mutambulike, ujitambue mwenyewe, watu wakutambue, na maneno yako yawe na athari. Na wallahi na hapa watu wakifanya kazi wakajikomboa kutoka kwenye mikono ya watu, hizi hasad zote zitaisha, mashambulizi yote yataisha. Njaa ndiyo inayotusumbua. Huwezi kuwa ni mtu mustakila, lazima uwe na ikhlas, Na hatimaye ujitegemee mwenyewe, na hii ndiyo manhaj ya manabii katika ulinganizi wao. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله.